Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tena tumekutana kwa zote kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na video ambayo imeweza kupostiwa na GIGY Money ikimwonyesha mtoto wake Maila akiwa analia kwelikweli kwa sababu GIGY Money amemwambia anataka kuongeza mtoto mwingine. Kwa hiyo mtoto akaanza kulia kwelikweli kwa hasira kwamba yani mimi tena niwe na mdogo wangu wakati mimi nishazoea kudeka mimi kama mimi. Kwa hiyo kikweli siwezi. Akaanza kulia mpaka mamake pale poja kumbembeleza akamwambia, mwanangu mimi sizai tena mtoto, wewe wala usilie, usijisumbue kulia mwanangu, mimi nakupenda wewe peke yako. Kwa hiyo hao mengine mwanangu wala yasikupe wasiwasi. Mimi nakuthamini mwanangu, nakupenda na siwezi kufanyia kitu chochote cha kukuongezea mtoto mwingine. Sasa Juma Lokole bana amekuja kufurahishwa na hiyo video, lakini pia akamsifia mwanadada GIGY Money kuhusiana na swala la malezi kwamba huwa yuko vizuri sana, kwamba yani Zari the Boss Lady pamoja na GIGY Money hawana tofauti kabisa kwenye upande wa kulea watoto. Zari analea mtoto wake vizuri, lakini GIGY Money kwenye upande wa kulea mtoto wanampa big up sana Watanzania walio wengi. Tuangalie kwanza video tuone pia Juma Lokole alichokiandika ni kipi kwenye page yake ya Instagram.
Wewe mimi nitapata mtoto mwingine kwa ukilia hivi, hamna namna. Mbona una huzuni? Au niondoke? Wewe ndo mtoto pekee wa GIGY Money. Una sweat kulia kwa wivu. Wewe una wivu kunizidi? Una wivu? Basi njoo mwanangu, njoo, njoo. Njoo mama, no, no, no baby, no, no baby, no, no baby, no, no baby. No, no baby, basi, basi, no, no baby. No baby wa nini wakati maila yangu hapa? Hebu smile kwanza. Okay, futa machozi, smile. Clean your face, smile. You know you look very pretty when you smile. Smile kama mle chama. Smile.
Kama utakuangalia video, Juma Lokole anasema kwamba sema GIGY Money na uchizi wake wote, ila likija swala la kulea mwanae anajua sana. Sasa yupo kama Zari tu, yupo kama Zari tu kwenye upande wa kulea watoto wake. Yani anafanya mambo yake yote ya kipuzi ya nini, lakini mwisho wa siku inabidi tena aweze kujitafuta na arudi kwenye hali yake ya kawaida. Anapokuja kwenye majukumu ya mtoto wake hawezi kuishi na mambo ya kipuzi kipuzi tu. Wasema GIGY anampenda sana binti yake, mama bora kabisa huyu. Adida wa Mashamshamu akasema kwamba yani huyu ni Samira wangu, kanifanya mpaka leo nisiongeze mtoto kwa kuniambia mam, si unanipenda usilete mtoto mwingine, yani mpaka mayai yamekuwa mayai vinza. Wasioelewa hawaelewi, vina wivu mno. Haya aje sasa hivi kwenye kwamba aje sasa hivi kwenye kukoma hes, asema anataka mdogo wake Mbulula yule nitamuua. Wanasema kwamba vitoto bana, unakuta kanadeka hakataki kafanye homework, kameuchuna kimya kimya mpaka asubuhi ndo anakumbusha mmeenda kufanya geti la shule. Mwalimu anajua wazazi wa mtoto popo, kumbe katoto kenyewe ndo kanakuwa na mambo ya ajabu. Anadeka Paula jamani, Paula Junior. Wasema yani mama bwana, mimi mama mtu huyo mtoto hata apewe yani mama bwana ni mama mtu huyo mtoto hata apewe mama perfect kiasi gani, tajiri, mstaarabu, sijui mcha Mungu, bado hawezi kumkubali wala kumpenda kama mama yake huyo. Tunamchukulia sio mama bora. Mothers ni watu ambao hawawezi kuwa depressible. Wasema kuku halemewi na yai lake. Huo uchizi anaofanya sometimes ni kula ya huyo binti yake. Kwa hiyo mwanadada GIGY mkimwona anajishetua, sio kwamba eti hana akili vizuri, akili zipo, ila nyie mama ni mama tu, hata kama awe joka la ndimu, haki ya Mungu Watu wanaweza muona mama yako ni kituko, lakini kwako ni bonge la queen, halafu pia ukawa unampenda kwelikweli. Wasema hakuna kama na hata tokea nyie, mapenzi ya mama kwa mwanaye ni zaidi ya ndege kwenye kiota. Wasema yani mimi mwanangu hana wivu kabisa, kwanza anasisitiza mimi nikanunue mtoto mwingine. Wasema kwamba mimi huogopa sana Gigi afikirii anaweza bandikwa makofi ya kisaikolojia. Sema Yesu anaishi na Gigi. Mama ni mama tu, hata aweje, no another mother katika dunia hii. Akishakuzaa basi huyo ndo mamako. Wanasema kwamba jamani, mtoto ni mtu mwingine kabisa. Hata mimi tukija kwenye swala mtoto wangu sitakagi utani kabisa. Yaani mwanangu nampenda kweli kweli, yani tena nampenda mno. Wanasema kwamba ukiwa na Gigy Money ndani wewe nunua Twitter tu, base mnaitumia ya sauti yake Gigy Money. Anasema uzae mtoto wa pili chapu na haraka, mwacha kuleta mbambamba wewe. Wasema raha ya Instagram uwe na followers wengi kwa sababu idadi kubwa ya followers inakuongezea uaminifu kwa watu, okay? Wasema kwamba jamani, Gigy Money kwa mtoto wake hana ujanja kabisa. Huyu ndio roho ya Gift Stanford. Wasema kwamba jamani, Gigi si umlete mdogo wako, mdogo wake jamani, na yeye afurahie. Hata kama asivyo anakataa, ila akishamuona atafurahia mno. Wasema huyu ni mwanangu, ana wivu, hataki nizae mwingine. Kwa nini uone aibu na huyo ni mdogo wako jamani? Mtoto ni kitu kingine, wewe hasa uwe umezaa mwenyewe lazima umpende. Gigy Money amezaa mwenyewe, ndio maana anampenda mtoto wake. Kazaa mwenyewe sikazaa na moja jamani. Mtoto ni kitu kingine, hasa wewe unayepambana kutafuta na kumlisha mwanao, halafu uone tena eti kuna mtu anakuja kufanyia vitu vya ajabu. Kwani hadi mfananishe na Zari? Hakuna mastaa wa bongo wengine wanaolea watoto wao vizuri kuliko hata huyo Zari ambaye anamtaja. Tatizo lako Juma Lokole utimu sana. Wasema kina deka chenyewe hiki kitoto, ila Gigi anajua, alijua kukidekeza kitoto chake. Mimi nakipenda sana kwa kweli, hata kakilia bado ni karembo tu. Hata katoto kakilia bado kanavutia, sura nzuri, kanafanana na mamake, lakini pia kanafanana na babake ambao ni Moje, mtangazaji kutoka pale Clouds. Kwa hiyo watu nakwambia katoto ni ka cute kweli kweli. Wasema ni mzuri yeye, kwa nini mnatakaje kwa mfano? Mnataka chapati? Gigi atawaambia mnataka chapati, mnataka chapati. Okay. Wasema kwamba jamani, Gigi alijua kujipata. Hakatoto jamani, ningekapata mimi basi ingekuwa ni furaha kila siku kwangu. Ningekuwa na enjoy kwa sababu nimepata kitu ambacho kilicho bora maishani mwangu na kitu pekee ambacho nakihitaji kwa muda mrefu sana. Kwa huyu hapa anakwambia kupata mtoto kwake ndo faraja kubwa ambayo anaisubiri katika maisha yake yote. Na akipata mtoto basi anakuwa na amani kubwa moyoni mwake, anakuwa anafurahia kweli kweli. Kwa hiyo ataendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kumsaidia apate mtoto na siku moja aitwe mama, aitwe mama kama ambavyo anaitwa watu wengine. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe.